Shirika la WOTESAWA kwa kipindi cha Januari mpaka sasa hivi Juni limeweza kuokoa wafanyakazi wa nyumbani 165 ambao wamekutana na changamoto mbalimbali za ukatili. Na kati ya hawa waliokolewa na kupewa huduma mbalimbali, kati yao 86 wameweza kurejeshwa na kuunganishwa na familia zao. Na walipookolewa na WOTESAWA waliweza kupata huduma mbalimbali kama malazi, chakula, mavazi, msaada wa kutatua mashauri yao, lakini pia msaada wa kisaikolojia ili kuwawezesha waweze kuwa salama. Lakini kati yao pia baadhi wameweza kupata nafasi ya kupata mafunzo mbalimbali kama mafunzo ya ushonaji ambayo yanalenga kuwasaidia waweze kujikwamua kiuchumi. Shirika la WOTESAWA linatambua na kupongeza juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali pamoja na wadau, ikijumuisha kutungwa kwa amri ya kima cha chini cha mshahara mwaka 2002 ambayo ilitolewa na tangazo la serikali namba 687 la mwaka 2022, ambayo hii imeanza utekelezaji wake kuanzia tarehe 1 Januari mwaka huu 2023, ambapo kupitia amri hiyo serikali iliongeza kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi wa nyumbani kuwa shilingi 250,000 kwa wafanyakazi wa nyumbani walioajiriwa na wanadiplomasia au wafanyabiashara wenye stahiki, shilingi 200,000 kwa wafanyakazi wa nyumbani walioajiriwa na maafisa wenye stahiki, shilingi 120,000 kwa wafanyakazi wa nyumbani wasioishi katika kaya za waajiri wao, na shilingi 60,000 kwa wafanyakazi wa nyumbani wengine wanaoishi katika kaya za waajiri wao. Kwa muda mrefu sana tumekuwa WOTESAWA tukishirikiana na wadau mbalimbali kuweza kutoa elimu na kuhamasisha kwanza jamii kuweza kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba wanawalipa wafanyakazi kulingana na kima cha chini. Lakini kulingana na mabadiliko ya kiuchumi na ukuaji wa uchumi tumeona gharama za maisha zimepanda. Kwa hiyo tulitamani sana kuona hata viwango vya mshahara kwa wafanyakazi wa nyumbani vinapanda. Tunaiomba serikali iridhie mkataba wa kimataifa wa kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani namba 189 2011 na kuweka sheria maalum itakayosimamia ajira ya kazi za nyumbani. Serikali kupitia mamlaka husika itekeleze kikamilifu sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 sambamba na mkataba wa shirika la kazi la kimataifa ILO namba 138 1973 unaoweka katazo la ajira kwa watoto chini ya miaka 14. Pia serikali kupitia mamlaka husika tunaiomba kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya watu wanaoajiri watoto chini ya umri uliowekwa kisheria, kuajiri bila kuwa na mikataba ya maandishi, kulipa mishahara chini ya kiwango na kutokulipa kabisa. Tunaiomba mamlaka husika za serikali zisimamie kikamilifu sheria na mifumo ya kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu hususani kwa watoto. Tunawaomba waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani wazingatie sheria za ajira ili kuwezesha uwepo wa kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani. Pia wazazi wazingatie wajibu wao katika malezi ili kulinda haki na maslahi ya watoto, hususani haki ya kupata elimu. Na wananchi na wadau wengine waendelee kupaza sauti na kuripoti vitendo vya ukiukwaji wa haki za wafanyakazi wa nyumbani hususani watoto. Imetolewa na WOTESAWA Domestic Workers Organization ilo tarehe 16 Juni 2023.
Napenda kuiomba kwanza serikali iweze kutuangalia sisi kama wafanyakazi wa majumbani na kuweza kumuomba mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, aweze kutufikiria sisi kama watoto wake, aweze kuulizia mkataba huu ili uweze kusainiwa mkataba wa kimataifa namba 189, ili sisi wafanyakazi wa majumbani tuweze kuwa na mkataba wetu sisi unaweza kutusimamia sisi kama sisi, kama walivyo wafanyakazi wengine wanaoajiriwa huko serikalini ngazi zote za juu, wenyewe wana mikataba yao. Kwa nini sisi wafanyakazi wa majumbani tusiwe na mikataba yetu inaweza kutusimamia sisi? Hata ninapopata tatizo ninajua kwamba nina mkataba wangu utaweza kunisaidia, utaniongoza kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili niweze kupata haki zangu za msingi.
Wafanyakazi wa ndani wamewekwa katika makundi. Kuna wale wanaofanya kwa wafanyabiashara wakubwa, wanaofanya kwa madiplomasia, wanafanya kazi kwa watu maarufu. Hao sasa kwao utekelezaji wa sheria unakuwa sio mgumu. Tuko pamoja? Kwao wengi wao utekelezaji wa sheria sio mgumu. Wengi mikataba wanayo, mshahara wanalipwa hata zaidi ya kile kima cha chini, wanawekewa mafao katika mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini shida inakuja kwa sisi hapa sasa, na ambao ndo tulio wengi. Sasa elimu na uelewa mpaka ufike kwa sisi hapa ndo unafanya sasa kwamba sheria serikali inashindwa sasa kuridhia ile mkataba na kuufanya kuwa sehemu ya sheria zetu. Lakini hata hivyo serikali imefanya juhudi ile nani mapendekezo yalishafika bungeni lakini yakarudishwa. Kwa nini? Kwa sababu bado uelewa wa walio wengi wa Tanzania, hasa sisi hapa ambao ndo tunaajiri wafanyakazi katika ile wale wanaokuja na kurudi nyumbani, lakini pia wanaokaa nyumbani, bado uelewa ni mdogo.
BMG pamoja.